Lakini hawa watoto hawakupaswa kabisa kushuhudia haya.
Na endapo utashindwa, basi ujue wewe utakuwa chanzo cha kifo cha kila mwanaume atakayeukaribia mwili wako.
Unajua nini mama? Maisha hata sio magumu. Sema watu tu hawajajipata.
Tumemkosea nini Mungu Simba tuteseke?
Mama.
Bunji. Bunji.
Mama. Uko wapi mama?
Nisaidie mama yako. Nisaidie mama yako mwanangu.
Hidaya.
Ni chaguo rahisi kufanya maamuzi magumu. Unaweza kupambana au ukakimbia, kwa sababu muda hujali. Ni rahisi kusahau, kwa sababu leo yako inajengwa na jana. Jambo la muhimu, pambana kama kesho haipo.
Sasa inabidi na mimi unifundishe ngumi mwanangu. Kama mwamba hapo. Wewe ndio ulikuwa alipiga watu wewe. Kuwepo.
Shangazi. Naona upo kimya muda mrefu sana. Kila kitu kipo sawa?
Niko sawa.
Kweli? Na vipi kuhusu bibi? Amepata amani kweli nyewe kuja huku?
Usijali Bunji. Jaribu tu kumuelewa kama mkuu wa kaya na haya yote yanayotokea.
Namuelewa. Namuelewa sana shangazi.
Sijui ni kitu gani kiko ndani yangu, ila nakuamini sana Bunji.
Naam shangazi.
Unajua hichi kijiji tumepitia mateso kwa muda mrefu sana. Nikikutazama napata matumaini sana. Kuna amani kubwa sana naipata ndani yangu. Huenda hii hali wanapitia wanakijiji wengi wanaokuamini.
Unafanya nini na umewezaje kuingia humu ndani?
Nimekuta mlango uko wazi, haujafungwa na funguo. Nikahisi utakuwa huku ndani.
Tangu lini wewe umeingia humu ndani?
Kwani kuna shida yoyote mimi kuingia kwenye ofisi ya mume wangu? Kama kuna shida, mbona Nditi anaingia? Mwamposa anaingia? Hata wewe unaingia. Ina maana mimi siaminiki sana?
Hidaya, unajua kabisa kama si sawa.
Hivi kwa nini unajaribu kunitenga na biashara ya familia? Jana umegawa majukumu bila kunishirikisha lolote. Ili hali kabisa unajua mimi nina sehemu yangu ya mali katika hii familia.
Hidaya, unajua tangu umekabidhi mali zako kwenye hii familia, sijawahi kukuona hata siku moja kama una nia ya kushiriki kwenye biashara ya hii familia. Sijawahi kukuona.
Kwa sababu hukuwahi kunipa nafasi. Ungenipa nafasi ungeiona.
Jamani, changamka, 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 funga hiyo hapo. Upo sawa? Eti, upo sawa?
Mbabe yani.
Ah, wewe hamnaga kitu wewe, hamnaga kitu, hamnaga kitu.
Ah, uliza wenzio wewe.
Kapigwa nani?
Sasa unauliza nini? Wewe waulize.
Oya, akitoka mtu naingia mimi hapa.
Unaingia kufanya nini?
Ah, Ah, nani mbovu?
wewe kibonde tu na.
Si unanijua lakini.
Wewe kibonde wetu kila
Hujai kuwa na jipya kaka.
Ah, wapi tulia. Cheza hiyo sasa.
Jipange.
Vijana, mbona karata asubuhi?
Kwani watakaje we teacher? Wajibu wako ushaisha tangu ulivyoshindwa kutufundisha na tukafeli. Sepa basi, achana na maisha yetu.
Mwalimu Siame, nenda ukachezee chaki na watoto.
Teacher anaseka vibaya.
Mmefeli kwa ujinga wenu. Mngekuwa na akili baada ya shule mngejikita kwenye kilimo.
Kilimo gani? Vipi na wewe bwana, kilimo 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 utakuwa wewe. Acha mambo yako ajabu ajabu bwana mwalimu. Hebu nenda zako bwana. Kilimo kilimo. Ah, kilimo kijijini vipi?
Oya, kwema wazee.
Ehe. Hakuna cha kwema hapa. Bora umejileta wewe mwenyewe.
Kuna nini tena?
Kuna nini? Eh? Yaani wewe mwanangu umeniuzia mimi simu mbovu, alafu unalinga nacho kinanda chako, si ndio?
Afu SM huyo acha kuzingua. Yaani simu nimetumia mimi zaidi ya miaka mingi sana hajai nisumbua hata siku moja. Afu shukuru Mungu nimekuzia kwa bei poa mzee.
Chi chi chi. Imba mongafu. Bei poa? Ndio, ni bei poa. Si ulikuwa una maokoto? Kwa sababu ulipewa baada ya kuuza kijiji. Kwa nini sisi hatujui?
Unajua nini champion?
Ndiyo Bunji.
Tatizo imani alionayo shangazi juu yangu ni kwa sababu tu kuna kitu hakijui.
Ndio.
Na kitu chenyewe ni kwamba aliyekuwa mume wake ni mjomba wangu.
Ndio. Se. Sasa Bunji, kwa nini usimwambie ukweli? Mimi nahisi ukimwambia ukweli mambo yatakuwa vizuri.
Sure.
Ndio.
Sio kwa sasa je. Unajua kwa sasa hata wenyewe kuna kitu kinawachanganya. Inaonekana kama mjomba alidisappear hivi. Yaani aliwatelekeza bila kuacha taarifa yoyote, kwa hiyo ni kama wamehold ndani, kuna kitu kinaumiza sana. Na ndio maana kitu ambacho nataka kufanya ni kumweka shangazi awe close ili aweze kuwa huru sana kuniambia mambo mengi. Ndio ninachotaka kufanya.
Unajua nini Bunji?
Ndio.
Ese jambo lako zito sana bro. Jambo lako gumu sana bro. Lakini usijali. Muda wote, saa yoyote, nipo kwa ajili yako brother.
Champion.
Sure brother.
Nakubali.
Usijali.
Thank you. Lakini jambo lingine champion.
Ndio.
Jana usiku nimeota ndoto mbaya sana kuhusu mama yangu na pango ambalo nilikuwa nimetekwa na mzee mwake. Imenishtua sana hiyo ndoto, imenifanya nifikirie mambo mengi sana.
Bunji bwana. Bado unaamini ndoto? Eh?
Tukiachana na ndoto. Nafikiri nahitaji kuonana na Hidaya.
Itakuwa vizuri zaidi tukianza mazoezi kwanza. Naona hivyo.
Lakini umekuja na gia zote.
Bro. Bunji naachaje vifaa pendwa? Eh? Gwanda kama zote. Yaani hayo morali bro.
Kwa hakika.
Sure.
Kwa hakika.
Mume wangu.
Sema mke wangu.
Kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Ongea.
Nilikuwa nakwambia kesho naomba ruhusa niende Mbeya mjini. Kuna ndugu yangu naenda kuonana naye. Alafu nilikuwa naomba unisaidie na milioni 1.
Lakini mke wangu, unaelewa kabisa siku si nyingi mimi natakiwa kwenda Dar es Salaam. Alafu
sitokaa siku nyingi. Kesho hiyo hiyo nitarudi, haitakuwa kama inavyokuaga.
Kadi utatoa kiasi unachotaka. Sawa.
Taka fijo ndume wangu.
Ngane nkasi kwangu.
Nakupenda.
Nina ngugania fijo.
Tununu.
Acha kujitoa akili. Wale majamaa tuliokuwa tumekaa nao baa, baada ya kutoka tu walikufuata.
Alafu sasa kinachonishangaza, kijiji chote kimevamiwa, lakini nyumba yao haiguswi. Kwa sababu hapa kijijini hakuna mtu mwenye mazao mengi kama baba yao.
Na ghafla na simu mpya.
Unajua nikwambie kitu. Tatizo lako haushirikishi watu. Ungetushirikisha kila kitu kingekuwa poa tu. Mbaya zaidi, wanakijiji wakijua chi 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 imbombo ngavu.
Oya, oya. Nisikilizeni. Mwanakijiji yoyote akijua hizi taarifa, naua mtu. Nawaua.
Unamuona? Wewe.
Oya, oya, mnamsikia huyu kiasi? Utasaidiwa na mama yako komando anayempigaga babako.
Bella, nisamee mimi mdogo wangu. Najua wamekufanyia hivi kwa sababu umesema unampenda Bunji.
Hata kama mimi sitaki kujihusisha na biashara zao haramu.
Sawa. Lakini hivi kwa nini usirudi chuo? Mimi nahisi kama itakuwa ni wazo zuri.
Daidaya, ndo kwanza nimetoka kumaliza degree ya kwanza. Shule inachosha, sio kama sitaki kusoma.
Hivi Bella, hebu ngoja kwanza nikuulize. Ikitokea wamekuita wameenda kukuhoji, unahisi unaweza ukasema nini? Yaani utaongea nini? Alafu sikiliza, mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini nisikutoroshe uende kwa Bunji? Alafu ukifika kwa Bunji ukutane na Jeff. Nafikiri Jeff anaweza akakupa ushauri wowote.
Jeff?
Ndio Jeff. Bella, kwani hutaki kumuona Jeff?
Ni heri nirudi chuo hata leo.
Ha, Bella. Twende bwana, nyanyuka. Twende Bella, ni nini?
Mkuu, karibu sana. Karibu sana.
Asante. Naona unapona haraka sana.
Mungu mwema.
Tupishe mara moja. Jana nimekuja muda ambao babako hayupo ili tuongee. Unawaza nini kuhusu Bunji?
Bunji.
Inabidi afe.
Sasa simba akaunguruma.
Salama mama, shikamoo. Karibu, nikusaidie nini mama? Kuna tatizo ambalo naweza nikasaidia?
Hapana, nilipata taarifa kuwa umepata makazi mapya. Nikaona nije kukuona na kukuletea zawadi.
Asante.
Mama, kwa nini uko hapa? Na kwa nini uko hivyo?
Nilikuja kumwona daktari. Kwani kuna tatizo?
Mama.
Kivumbi leo.
Idaya, naona unatangaza ushindi kabla vita havijaisha, lakini nakuhakikishia nitashinda Idaya, nitashinda Idaya, nitashinda, nitashinda Idaya, nitashinda. Nitashinda. Nitashinda.
2, 2, 3, 3, 3 Bobby. Pa, pa, up, right, 4, pa, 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 10, 2, 3, 4, 5. Amba Yesu, mlingoti jua.
Hatari.
Ize.
Mambo champion.
Wewe tena.
Pole.
Bella. Vipi? Mbona tumbo linakunguruma sana vipi?
Kwani wewe linakuhusu nini?
Usijali kuhusu Bella. Anajua kila kitu kuhusu sisi.
Kivipi?
Labda kwa sababu ananipenda sana mimi kuliko wewe.
Eh.
Haya mazungumzo sio ya mimi na wewe. Nilipaswa kuwa naongea na mwanamke mwenzangu kuhusu kupigwa kwenye ndoa yake, lakini sio wewe mwanaume, tena mdogo wangu mimi.
Nilikuwa nimeenda kutembea na Bella.
Pamoja na daktari eh?